The mass media exposure. And so here we are looking at it that access to mass media facilitates information and intellectual growth. And so the percentages that are able to access various forms of getting information are actually given, where we have the newspaper, television, radio, and all the three, then those who are also not able to get any of the three. So we note that the most common one is radio, where for women it is at 62% and men 71%. Newspaper is less accessed at only 8% by women and 17% by men. And of course, in each category, you realize that men are actually having a better chance of accessing these channels. And for the none, you realize that again now women are forming the majority, which is not a very good thing for us.
Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu yule McDonald alikuwa akizungumza hapo jana kuhusiana na hizi takwimu, na nyingi imetokana na kwamba mara nyingi ni vigumu kwa mwanamke kupata habari kuhusiana na jambo lolote. Nataka tutumie mfano wako kwamba ni masuala ya kisiasa. Wakati ambapo ulikuwa ukiingia katika ama ukijitosa ndani ya masuala ya kisiasa, ilikuwa rahisi kupokea ujumbe hasa kuhusiana na chama ambacho pengine ungetaka kuwania, na masuala ambayo pengine ulijua utakumbana nayo wakati unapokuwa na upinzani na wenzako na kadhalika katika masuala ya kisiasa, ili tuzungumzie mtazamo mzima wa urahisi wa mwanamke kupata habari kuhusiana na jambo lolote. Kwa sasa hivi tunatumia mfano wa siasa, lakini kuna masuala ya kutafuta ajira, kuna masuala ya kupata habari kuhusiana na masuala ya kiafya na kadhalika. Ni rahisi kwa mwanamke, ni rahisi kwa mwanamume, au ni vigumu kwa mwanamke?
Kimimi naweza kusema ni rahisi kwa yule anayezihitaji zile habari, kwa sababu mfumo wetu wa uongozi unakwenda moja kwa moja administration mpaka kwa chifu, mpaka kwa mzee wa mtaa, mpaka kwa siku hizi hata si nyumba kumi, ni wamama wa nyumba kumi.
Naam.
Ukifuatilia zaidi utaona kina mama wengi ndo wanasimamia hivi vitengo vya nyumba kumi. So kwa wale ambao wamejikurubisha na siasa wanazipata zile habari. Kwa wale ambao wamejikurubisha na masuala kama ya chanjo, hakuna Mkenya ambaye anakosa chanjo, isipokuwa wale ambao wanakataa wao wenyewe binafsi kwa zile kasumba za kwamba labda hii ya kufunga kizazi, hii ni ya hivi, hii ni hatari. Kama wengine wengi hawajachukua chanjo ya korona kwa sababu ya sababu zao wao wenyewe, si kwa sababu hawakufikiwa. Wakati wa siasa zaidi safari hii uliona kama hakukuwa na mchujo kwenye vyama vya kisiasa. Zaidi njia iliyotumika ni teknolojia kufanya zile polls zile. Watu walikuwa wanatumiwa message wanajibu, na zile message zilikuwa zikirani sana za vyama tofauti, unajikuta umepata ile message na zile data ni katika wale watu ambao walikuwa wamejisajili katika vyama vya kisiasa tofauti. Kuna wale walikuwa wamejisajili kwa vyama upinzani, chama chetu. So walikuwa kuna zile zilikuwa zinafanywa za wanachama, alafu kuna zile zilikuwa zinawafikia watu wote. So inalingana na ule ukuruba wako na lile swala ambalo wataka habari zake nao.
Je, nafasi kama hizo zilikuwa na afueni na faida kwa mwanamke au zaidi zilimfaa mwanamume katika ushindani kama huo? Yaani upashaji wa habari, iwe ni katika kutafuta vyo.
Zaidi ulimfaa mwanamume kwa sababu wanaume wamekita mzizi katika nyanja ya siasa na wako na fedha zaidi za kuweza kufikia watu wengi zaidi. Wanawake wengi ambao tunaanza kuingia katika ulingo wa kisiasa, changamoto yetu ni moja. Sio kwamba hatujuani kule mashinani, lakini mbinu za simu zinapotumika, wapo wanawake wengi ambao hawana simu tofauti na wanaume. Kwa hivyo wingi watakaofikiwa ni watoto wa kiume ama wanaume. So hapo katikati mwanamke anakuwa disadvantaged. Alafu kuna ile pia kuinfluence yale matokeo kwamba ushajua watu wametumiwa hizi message. Sasa unaanza kulobi kufanya nini, kufanya nini, ikija we gusa hivi. So siasa ina changamoto zake tofauti. Lakini kwa masuala ya kijamii nimeona hata sasa hii serikali imesema ina digitize vitengo vyote vya serikali. Ukiangalia Wizara ya Ardhi imeanza, wizara nyingi sasa hizi zinaanza kucomply na hilo swala. Ni kuonesha kwamba kutakuwa na uwazi kwenye mambo mengi.
Ile safari ya kwamba unataka kazi unachukuliwa na Godfather unapelekwa, siku hizi hakuna, kwa sababu unaitwa interview kwa sababu umeapply online. Ukiwa hauku apply hakuna vile unaweza kufanyiwa shortcut uingizwe kwenye system ambayo wewe mwenyewe binafsi haukukaa chini ukaapply. So ina advantage nyingi na ina disadvantages zake, kwa sababu kuna mahali ambako mpaka sasa internet haijafika katika taifa letu la Kenya. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa ICT pale Senate, naibu wa mwenyekiti, nimeweza kupendekeza masuala fulani na hata tuko na bill ya Technopolis ambayo tunaifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha watu wamefika paka nyanjani. Na tumeshirikiana na PS Tanui katika ministry ya ICT. Hivi karibuni tutaenda Mombasa kule upande wa Bububu ambako ndio mbali zaidi, ambako ndo mji unaanza kufufuka kukuzwa. Tupeleke hizi huduma, tupeleke Kisauni, tupeleke Jomvu na Changamwe, kwa sababu tunaweza kuwa tunasema vijana wetu wa pwani hawaombi kazi, lakini ni kwa sababu labda zile infrastructures hazijawafikia. So kuondosha zile lawama, na mimi nimepata fursa ya kujumukia jamii yangu, nimeweza kumuomba PS, na hivi sasa tunavyozungumza kuna matayarisho kabambe ya kuweza kuona hii infrastructure ya internet ya bure ya kuweza kuwawezesha vijana wetu kule Mombasa na hata kina mama. Kuna proposal ambazo tunafanya na kamati na mimi mwenyewe na watu wangu wa ofisi ili tuweze kumfuata Waziri Eliud Owalo aweze kuwawezesha watu wetu wa pwani ambako kuna kasumba ama kadhia ya kwamba watu wetu hawakusoma. Kwa hivyo kwa madamu Mungu ametupa fursa, tuache kukinyosha kidole cha lawama. Nataka kuwajibika ili kuweza kuipeleka huduma hii. Alafu wale ambao watajikurubisha basi tutasaidiana nao inshallah.
Bila shaka. Wakili, wakati mheshimiwa anazungumzia masuala ya mawasiliano, najua pia katika masuala ya wanasheria mawasiliano ni chombo muhimu sana, hasa kwa mwanamke ambaye anapitia unyanyapaa, ambaye pengine amepitia dhulma za kinyumbani.
Ndio. Ndio.
Tueleze umuhimu wa mawasiliano, maanake kuna wengine pengine hawajui hata kwa mfano kupiga ripoti alipodhulumiwa kimapenzi, aidha na mume wake ama mtu katika jamii, ripoti anayowasilisha vipi na ule ujumbe atakaowasilisha, ana haki gani ya kwamba ile ripoti yake italindwa na hatimaye aweze kupata haki.
Ndio.
Zungumzia mtazamo huo kupitia mawasiliano kwa wanawake.
Ndio. Naam, ya kwanza nianze na kusema ya kwamba kila mwananchi wa Kenya, awe ni wa kiume ama wa kike, ako na haki ya kupata information yoyote. Na pia kuna haki ya mambo yako kuwekwa private, ambayo tunaita right to privacy. Tunaangalia ikikuja ni wanawake, tuangalie ya kwamba wanawake kupata haya maelezo ambao wanafaa wapate, tunapata ya kwamba si wote wanapata, juu pia uangalie kuna wenye ambao wako humo sehemu za ndani ndani.
Maelezo.
Kwa hivyo hata hawajui. Kuna watu ambao pia facilities, tuseme kama za health facilities ziko mbali na pale ambapo walipo, kwa hivyo walizoea madawa za kienyeji ama pia wanapata watoto kwa nyumba. Lakini tunaangalia kwa saa hii angalau wengi wanaenda kwa hospitali. Tuangalie katika kujua haki za wamama. Ndio kuna mikakati ya kuelimisha wanawake, lakini pia si wote wanajua. Na haswa ikifika ni wakati ya dhuluma za wamama, wakati ambapo umechapwa na bwanako ama ni dhuluma imeendelea katika kijamii, huwa tunapata wanawake wanaambiwa kwamba nyamaza, usiongee. Hii ni maneno ya kijamii, ama hii ni maneno ya nyumba, we nyamaza, usiongee, samehea, muendelee na maisha. Lakini wakati tunapoangalia kwa wakati huu, dhuluma zimeendelea. Vifo pia za kuuawa katika huko kwa familia pia zimeenda juu. Na mimi huwa nahimiza watu, usinyamaze, tafadhali ongea. Pia kuna wengine,
Pengine nikuzuie hapo, maanake hapo unapozungumzia masuala ya dhulma, hii ripoti imegusia kwamba idadi kubwa ya wanawake wanakumbatia masuala ya dhulma za kinyumbani, za kindoa, za kimapenzi.
naam, ndio, yeah, ndio, ndio,
Ni kana kwamba wanafahamu zinafanyika, wanazipitia wao wenyewe, lakini kwa njia moja au nyingine hawaripoti visa kama hivyo.
ndio, ndio,
Ndilo swala ambalo nataka pengine uchangie, na pia mheshimiwa nimpe nafasi hiyo. Kitu gani ambacho kinapelekea mwanamke ambaye amedhulumiwa kwa muda mrefu, na utakuta itafika kiwango ambacho anadhulumiwa kiasi cha kuuawa pamoja na watoto wake, au kufika yeye mwenyewe kufanya maamuzi ya kujitoa uhai pamoja na watoto, kusudi kwamba mume wangu asipate nafasi ya kulea watoto ikiwa ameniondoa mimi kwenye ndoa na amefanya mahusiano na mtu mwingine.
ndio, naam, ndio, ndio, ndio.
Hayo masuala yanachipuza sana sasa hivi.
Naam, nikijibu hilo swali, kwa nini wanawake wananyamaza na wanapitia dhuluma na wanajua ni dhuluma? Ya kwanza niseme ni uoga.
Yaani wanaogopa kusema sababu ila hawajui huku nje watasemwaje ama itakuwaje. Kwa hivyo ya kwanza ni uoga. Ya pili ni ile support system ambayo hao wanawake wako nao. Yaani labda ameenda akaambia rafiki ama mzazi ama mtu aliye karibu naye, lakini anaambiwa ajivumilie, vumilia hii, vumilia, vumilia. Mtu atavumilia hadi lini? Utavumilia hadi kifo ndio isemekane ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa jambo mzito ulikuwa unapitia. Ya tatu, wakati ambapo wanaenda pale katika kituo cha polisi kuripoti. Nashukuru angalau kuna zile police station wako na ile gender based violence, yani wale maafisa wametengwa, yani kufundishwa masuala tu hiyo ya dhuluma ya wanawake.
Wametengwa, wamefundishwa masuala ya dhulma. Naam, naam.
Hiyo huwa mzuri sababu hao watajua venye wataeleza huyu, wataelekeza huyu mtu aende hospitali atibiwe, achukue P3 form, arejee, aandikishe statement. Lakini unapata wengine ukienda kusema oh, nimechapwa na bwana, saa mtu anakuzua wewe, na wewe ulikuwa unafanya nini ukichapwa, ama labda wewe ndio ulichochea ukachapwa. Wengine wakisema nimedhulumiwa, nimenajisiwa, mtu anaambia hapana, wewe ulikuwa umejipeleka ama ulikuwa unataka, unaona. Lakini
Na jamii nayo imechangiaje swala kama hilo? Maana nafahamu kuna jamii ambazo husema kwamba vumilia.
ya
Kuna kina mama kule husema vumilie mume wako anakudhulumu, lakini unaambiwa vumilia.
ndio ndio
Wengine wanakuambia haya ni maswala tunaweza kutatua kama jamii.
ndio.
Kwa hivyo huna haki ya kupata haki kama mwanamke.
Ningependa kusema ni haki ila hawajui. Unajua saa ingine mtu anaogopa, anaona huyu ni bwanangu ama huyu ni mtu wa familia, sababu hizo dhuluma zinaendelea na zinaendelea kwa kiwango cha juu. Ukiangalia pia katika hii ripoti ambayo imetokezea inasema ya kwamba wale ambao tunaita teenage girls, wale wasichana wa kike ambao hawajafikisha miaka 18 katika kaunti ya Samburu, Marsabit, Narok na Meru counties ndio wanapata mimba kabla wafikishe miaka 18 kulingana na hii ripoti.
Za mapema
Tena uangalie hizi dhuluma zuendelea, ila zenye zimefikishwa zikaripotiwa na kesi ikaenda mahakamani ni kidogo. Wale wamenyamaza ndio wengi. Wengine tunapata watoto wadogo pia wanadhulumiwa. Na lakini watu wananyamaza, ama wakati ambapo wanaenda kwa kuripoti inasemekana watu wakae chini waongee. Mimi nauliza, amedhulumiwa, mtakaa chini muongee aje? Na huyu ni mtu ambaye amedhulumiwa, amenajisiwa. Pia jambo ingine watu huwa hawajui, labda wanawake hajui, kitu kama hicho kikitendeka, na ni jambo ambalo si jambo mzuri, ni jambo la kusitisha. Unajua hufai kuoga. Hiyo ni kama kuharibu evidence. Na hizo nguo ambazo ulikuwa nazo, kama ni nguo ambazo ziliraruriwa ama labda tuseme nguo ambazo ziko na tuseme tu damu tu, unajua haufai kuchukua, yani umeenda umeosha umefanya sijui nini, zinafaa kutumika.
zinafaa kutumika kama ushahidi. Sasa pengine tatizo, naam, pengine tatizo ni habari na kadhalika.
Sasa watu hawajui hivyo. Naam,
Lakini pia nitarudi kwako nieleze kama mwanasheria, panapotokea kesi kama hizo ambazo wewe unataka kuziwakilisha kotini kwa niaba ya mwanamke aliyedhulumiwa na kadhalika, inapofika mahali ambapo mwanamke hataki tena kuendelea na kesi ile, hatua gani zilizoko kuhakikisha kwamba anapata haki na kwamba jambo kama lile halirudiwi katika jamii?
ndio, ndio.
Maanake hilo ni tatizo kubwa. Kuna kesi nyingi tumezifuatilia sisi wenyewe kama wanahabari, lakini kuna vikwazo vinafika mahali ambapo mwanamke mwenyewe hataki tena kujishughulisha na ile kesi. Mheshimiwa, hii ripoti inasema kwamba asilimia 43 ya wanawake na asilimia 45 ya wanawake wanaungama ama wanakubali kwamba si vibaya kwa mwanamke kupigwa. Asilimia ambayo inahofisha kiasi, maanake ni asilimia kubwa kwamba kina mama wenyewe kwa wenyewe wanaungama kwamba ni haki ya mwanamume kumpiga mwanamke ama kumdhulumu katika jamii. Ni jambo ambalo linakera. Pengine utupe mtazamo wako mheshimiwa.
Mimi wangu si mtazamo, mimi nitakupa hali halisi iliyoko mashinani ambayo sisi wengine wetu tumepitia. Kakangu Nimrod, sisi kule pwani tukiozeshwa hupelekwa kufundwa kwa makungwi, na tunapopelekwa kufundwa huambiwa tustiri manyumba yetu.
Mwelekezi wangu auliza kufundwa nini, hajui.
Kufundwa ni mafunzo ya kindoa ambayo tunapewa tukitayarishwa tunapoelekea katika kufunga ndoa zetu.
Sawa sawa.
So tunapokuwa katika yale mandhari tunapewa caution ya kwamba kutatokea haya, iko siku mzee wako atakasirika akuchape, we vumilia. Ndoa ni uvumilivu. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo tumekuwa tukielekezwa kijamii na imekuwa desturi ambavyo sio sawa. Ndio kuko kupigwa, lakini wenyewe wana saikolojia wanakwambia siku ya kwanza mume wako akikupiga, basi wewe jua ataregelea na ataregelea na mpaka iko siku atakuumiza.
Itarejelea, itakuwa ni tabia. Naam.
Kwa hivyo kwanza mimi kauli yangu mbiu ni kwa jamii yangu ya kule pwani.
Ya kwamba sio sawa mtoto wa kike kupigwa.
Pengine turudishe nyuma, kitu gani ambacho wakati huo kilifanya jamii kukumbatia swala kama hilo? Ni desturi ama mwongozo potovu kwamba unamdhulumu mwenzako kiasi cha kumpiga? Si jambo la busara, lakini lilikumbatiwa nyakati hizo, si sawa na ilivyo sasa.
Ni mwongozo potovu kwa sababu tumeonyesha kwamba kuna haja ya kushangilia miaka 50 ya kuwa ndani ya ndoa. Kuna raha ya kushangilia kukuwa na baba na mama. Ndio, with as much as tunataka kulea watoto wetu katika nyumba ambayo iko na baba na mama, lakini hatupaswi kwenda kupitiliza mipaka ambayo mtu anakupiga mpaka mnauana.
Ni kamili
Mimi nimeambiwa huwa niko na moyo mdogo, lakini huwa nasema my mental health, my psychological health and even my body features ni muhimu sana kuliko kupigwa. Na hizi changamoto tuko nazo kwa sababu ikiwa teenage pregnancies zilikuwa nyingi hapo nyuma, ni kuonesha ya kwamba mtoto anapotungwa mimba, wazazi wanakasirika, wanamfukuza. Wanapomfukuza yule mtoto, wanamsukuma katika mahusiano ya kwenda kupigwa na kufanywa nini na yule. Sasa kwa sababu amefukuzwa nyumbani, hana mahali pa kuangalia nyuma, kuregea kwenda kujieleza. Ndiposa sasa wale watoto wanakuwa makurutu kule nje. Kuna wale ambao wanastahamili, wanapigwa, yule mume anakwenda kuoa mke mwingine. Yani almuhimu, yani kuna angles nyingi ambazo zinasukuma wanawake na watoto wa kike kuweza kubaki katika mahusiano ambayo hayawafai.
tofauti. Kwa kifupi tu, na nasikitika kwamba tunazungumzia masuala haya katika mtazamo huu, lakini ni masuala ambayo lazima tuyazungumzie, maanake yako katika jamii. Jana tu tumesoma taarifa, mwanamume mmoja amemuua mkewe kwa kuwa ameuza maharagwe. Sasa swali la kujiuliza ni pengine huyu mama mume amemnyima fedha na anahitaji fedha, iwe ni fedha za kununua masuala ya kujikidhi wakati wa hedhi, iwe ni pengine kununua kitu kingine tofauti ambacho hakihitaji maharagwe kwa wakati huo. Sasa utakuta kuna wanaume ambao fikra zao ni potovu katika hali hiyo, kwamba haoni kwamba kulikuwa na haja ya kuuza kitu fulani ili nikidhi mahitaji ya masuala fulani. Tueleze mtazamo huo kuhusiana kwa waume ambao huchangia katika dhulma za ndoa pasi na kuwa mtazamo mzuri ama timilifu katika jamii.
Nimrod, we live in a patriarchal society. Jamii ambayo inahisi kwamba taasubi ya kiume ni muhimu kuliko watu kuelewana katika jamii. Kwa sababu hata ukiangalia umetaja kuhusu kitu cha maharagwe, ni jambo ambalo limefanya mtu amuoe mtu wake. Kando na kuwa tunaishi katika jamii ambayo ina msongo wa mawazo, lakini kuna vitu vingine mimi naona ni vya makusudi, vya kuoneshana unyonge, vya kutaka kujionyesha mimi kama mimi ni mwanamume lazima ufate kile ninachokitaka. No, si kuwa we mwanamume haimaanishi mwanamke awe chini, wala haimaanishi muwe sawa. Inahitaji tu kuridhiana, kukubaliana na kuchukuliana, kwa sababu tunapoishi kwa kuoneshana ubabe, nguvu, na kesi nyingi ukiona haziendi mahali ni kwa sababu ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi wanawake. Mwanamke anakasirika, mimi nimefanywa hivi, anaenda kotini, anaanza kesi. Akifika katikati anasema, maskini, mtoto wa watu wa kiume atafungwa, mtoto wangu ataangaliwa na nani? Ile huruma yetu ndo inazidi kutuponza. Na mimi siwaambii kina mama muache kuwa na huruma, lakini afadhali jitenge, kwa sababu maisha yako ni muhimu kuliko ukae tu ukingoja huu lazima mnunulie mtoto wake uniform. Wanawake asilimia imezidi ya wao kujukumika kwa sababu wamekataa kunyanyaswa, wamekataa kuonyeshwa unyonge wa kwamba ni lazima niishi kwenye ndoa ambayo ina madhila, ina madharau, ili tu mtoto wangu apate kupelekwa shule. So hatuna budi. Na ukimwona mwanamke kama mimi yuko hapa, ni kwa sababu tu siku moja aliamka akasema enough is enough. Kwa sababu mimi nakwambia hata waume zetu kuna wakati kuna mambo hawataki tuyafanye, ambayo tu labda ni starehe yangu mimi mwenyewe binafsi. Lakini namwambia mume wangu kila siku, kabla nikukute, kabla tukutane tukubaliane kuoana, ulikuwa na ndoto zako, nilikuwa na ndoto zangu. So sisi kukaa pamoja ni maridhiano ya kwamba tunaweza kujengana. Kwa hivyo iko haja kwenye ndoa zetu kina mama, tusinyamaze tunapoona tunafinyiliwa, wala tusikurupuke tukatukana. Tuzungumze tu kama mke na mume, manake mtu haezi kukuoa kama mwanzo hajakuwa rafiki yako.
Bila shaka.
Kwa hivyo tuwe na urafiki ndani ya ndoa zetu.
Na pale tunapoona pameshindikana, basi watu waachane kwa kheri kama ilivyoamrisha dini yetu ya Kiislamu.
Naam. Tutasema mengi, lakini kwa sasa hivi nafikiri tuzungumze na baadhi ya wanahabari wetu. Kunao Boniface Baraza kutoka Samburu na vile vile Bundi yuko katika kaunti ya Nyamira kama sikukosea. Watupe maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo tunapozungumzia masuala ya ripoti hii inayohusu masuala yanayofungamana na mahitaji ya kina mama na vile vile afya, Kenya Demographic Health Survey. Hebu tumsikize Boniface Baraza kwanza kutoka Samburu. Mtuwie radhi kidogo tashwishi hapo na sauti kutoka kwake Boniface Baraza, tunarekebisha hali. Hebu tuelekee katika kaunti ya Nyamira.
Tuko kwenye majengo ya bunge la kaunti ya Nyamira ambapo tunaungana na wawakilishi wadi wa kike ili kuchanganua swala zima la uongozi wa mwanamke na vile vile nafasi ya mwanamke katika jamii.
Mwanamke kulingana na Charles Darwin theory, hiyo ndio ambayo napenda sana, kwamba survival of the fittest, kwamba katiba impendelei mwanamke peke yake. Hasa tukiangalia that two-third gender rule haijajikita kwa mwanamke tu, ni ile tu inaangalia jinsia zote. Wanawake sisi ni watu ambao tuna huruma, ni watu ambao tuko na bidii, kwa sababu ukipita masoko yetu utapata kwamba akina mama ndio wanafanya hawking. Kwa nini? Ili kuweza kutekeleza majukumu kama mzazi, kupeleka watoto shuleni na pia kuweza kuweka chakula mezani. Tuna wanawake wengi ambao wamechukua hatamu ya uongozi, na ukiangalia katika yale majimbo yanaongoza katika utendakazi. So mi nasema kwamba nahimiza wanawake tuweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tuna uwezo, tuweze kuingia siasa, tuweze kufanya uchumi wetu uweze kuendelea.
Kitambo kidogo ilikuwa inasemekana ya kwamba mwanamke anakaa nyumbani, kazi yake ni kulea mimba, azae, apike, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Lakini tangu tupewe ruhusa ya kuja kujitokeza na kutafuta uongozi, ni tunafanya vyema. Uongozi wa mwanaume unaendelea tukishirikiana, bora tu tuwe na heshima, tutashirikiana na tutafanya kazi kwa umoja.
Nikiangalia katika boma, wanawake ndio wanasikilia kila kitu. Hata mtoto akifukuzwa kutoka shule, kwanza anaangalia mama, atafuti mzee, ingawa mzee ndio kichwa ya nyumba. Tukiona hata wakati ni wakati wa njaa, tunajua kwamba mwenye anashughulika anaenda kibarua nini na nini ni wamama. Mzee unampata anakaa njiani, ako na fimbo yake na ma stories, lakini akifika nyumbani anauliza ugali, najua imetoka wapi, lakini huyu mama ameenda kutafuta ili watoto wake wapate kupata kitu cha kukula jioni. Kwa hiyo mama wapatiwe jukumu, tufanye kazi pale popote, hata senator, governor, whatever, hata president. Tunataka tu mama akusu mmoja, yeye pia achukue huu jukumu wakati wake ikifika.
Naam, hao viongozi wa kike katika kaunti hii ya Nyamira wakisisitiza kwamba mwanamke ana nafasi na vile vile ana uwezo wa kuweza kuongoza sio tu jamii bali familia na vile vile kujitwika majukumu ya kifamilia. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.